We are calling for investigations into the killings and other violations committed in the context of the 29 October elections in Tanzania. There are disturbing reports that hundreds of protesters and other people have been killed and an unknown number injured or detained, and that security forces have been seen removing bodies from streets and hospitals and taking them to undisclosed locations in an apparent attempt to conceal evidence.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
We strongly urge
Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Guys, hii ni Telegram yangu. Kama una video yoyote usisahau kuishare hapa kwenye linki ya Telegram, au unaweza ukaenda kwenye video description, ukaenda hapa kwenye description yangu kuna link yake ya Telegram, unaweza ukanifollow upande wa kule. Okay, tunaenda kwenye video yetu. Video yetu ya leo guys ni United Nation, Umoja wa Mataifa walikuwa wanaongea, walikuwa wanasema kuwa kura ya Tanzania haipo sahihi, alafu tena wanataka kujua ni mili mingapi, watu waliokufa ni wangapi. Kwa nini Tanzania hawataki kusema? Kwa nini Tanzania haitaki kusema ni idadi ya watu wangapi wako nao pale mahabusu, ni idadi ya watu wangapi waliwateka? So wanasema wanataka wafanye uchunguzi, na hii kesi lazima waisahihishe. Tanzania wafanye uchunguzi kwa haraka sana na watoe idadi ya watu waliokufa ni wangapi, waliojeruhiwa ni wangapi.
We are calling for investigations into the killings and other violations committed in the context of the 29 October elections in Tanzania. There are disturbing reports that hundreds of protesters and other people have been killed and an unknown number injured or detained, and that security forces have been seen removing bodies from streets and hospitals and taking them to undisclosed locations in an apparent attempt to conceal evidence. We strongly urge the Tanzanian authorities to provide information about the fate and whereabouts of all those missing and to hand over the bodies of those killed to their loved ones so that they can be given dignified burials. All opposition figures arrested before the general election, including opposition Chadema party leader Tundu Lissu and other individuals who have been arbitrarily detained since election day, must be unconditionally released. Those arrested or detained on criminal charges must be promptly presented before a judicial officer and must be able to effectively contest the lawfulness of their detention.
Unafikiri kwa serikali yetu tuliokuwa nao sasa hivi, kwa maneno wanaosema United Nations, watatii, watawaambia idadi ya watu waliokufa na watu waliofungwa, au watawapuuzia? Na najua wakipuuza itakuwa ni dunia nzima itaona Tanzania kivingine, na watu wataanza kuimark Tanzania kwa nchi ambayo inawanyanyasa wananchi wake na serikali yake inatumia nguvu kwa kuwatumia wananchi. So itapata restrict kwa nchi nyingi sana ambazo wataanza kukataa visa za Tanzania zianze kutumika, embassy za Tanzania zianze kufukuzwa. Hizo zote ni vitu ambavyo vitakuja kutuletea sisi shida. Wewe unafikiri nini? Inawezekana Tanzania watii wanavyosema United Nations, Umoja wa Mataifa wanavyosema, ili uchunguzi ufanyike kwa haraka sana, idadi ya watu waliokufa, idadi ya watu waliotekwa, idadi ya watu wamefungwa, yote ipatikane, watafanya? Au itakuwa tu sitaki kujua, ni nchi yangu, ni watu wangu, nitatumia ninavyotaka? Kweli itawezekana? Nataka uniambie ni lipi litakuwa kuwa jema kwa sisi wa Tanzania ambao tena raia, siongelee serikali, sisi raia wa kawaida, ni kipi jema kwetu? Kwa sababu kama leo kukiweka hivyo vikwazo vitatuumiza sisi ambao wa raia wa kawaida tunaosafiri na pasipoti za Tanzania kwenda kila nchi kufanya biashara. Hizo zote zitakuwa ni vikwazo kwa kuzuia nchi nyuma. Ni kweli tutakuwa kwenye msingi mzuri wa maisha kipindi baada ya hapo, au tutakuwa kwenye kipindi kigumu sana? Inatubidi sasa hivi tuanze kupigia kelele. Nataka maoni yako uniambie hapo kwenye comment. See next video guys. Bye bye.